Unajua watu wengi wanafikiri tu lile ni pigo tu ambalo Mungu alilileta. Lile pigo lilikuwa na sababu kubwa sana. Haleluya. Haleluya. Yes. Sasa ili tuweze kwenda sawa sawa, tutaka tuangalie kitabu kile cha Kutoka sura 11 na mstari wa kwanza. Kutoka 11 na mstari ule wa kwanza. Neno la Bwana linasema, Kutoka 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakalolileta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Mungu alikuwa amepiga Farao kwa mapigo mengi sana, lakini Farao alikuwa mgumu, hakuwaachia wana wa Israeli watoke waende kumtumikia. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa anafanya kazi na mtumishi wake Musa, akamwambia liko bado pigo moja nitakalolileta, na hilo pigo nitakapompiga Farao hilo pigo, basi atawapeni ninyi ruhusa mtoke mkanitumikie. Tena hatawapa ruhusa kirahisi, ila atawafukuza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani hilo pigo litaleta hasira kiasi kwamba atawafukuza. Oh. Sasa watu wengi wanafikiri tu pigo la mzaliwa wa kwanza liliachiliwa tu kwa sababu Mungu alitaka labda kukomesha au kufanya vile kwa namna ambayo labda mtu anaweza kafikiria. Ni siri gani ipo hapa katika wazaliwa wa kwanza wa Misri? Kwa nini Mungu apige pigo hili moja ambalo ni la mwisho na ni wazaliwa wa kwanza? Kwa nini asingepiga mzaliwa wa pili au mzaliwa wa mwisho? Kwa nini apige mzaliwa wa kwanza? Hebu tuangalie, je, hilo pigo alikuja kupita na kufanya hilo pigo? Tuende mstari wa 12. Weka koma, weka mstari wa 12. Mstari wa 12 kitabu cha Kutoka sura 11, neno la Bwana linasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Tuunganishe yote. Amesema tuna bado pigo moja atakalolipiga, atakayopiga Misri au atakalompiga Farao, na atakapoachilia hilo pigo, Farao lazima awape ruhusa wana wa Israeli waondoke, na hatawapa ruhusa kirahisi. Yaani hawapi kuambia anawafukuza kabisa watoke kabisa kabisa, wasionekane tena. Alafu anamwambia Musa, anamwambia nitapita usiku wa leo, alafu nitapiga wazaliwa wote wa kwanza, alafu nitafanya hukumu juu ya miungu. Shika hiyo. Anapiga wazaliwa wa kwanza, alafu wakati amepiga wazaliwa wa kwanza afanye hukumu juu ya miungu yote iliyoko Misri. Kumbe kilichosababisha wana wa Israeli wawe watumwa, wateseke utumwani muda mrefu ni miungu. Na miungu hii ilikuwa Misri, na miungu hii ilikuwa inaishi ndani ya wazaliwa wa kwanza, ndipo kulipokuwa makao yao. Bwana asifiwe sana. Naomba tuende sambamba sasa hivi tufike mpaka pale Mungu aliposema nataka wazaliwa wa kwanza wote wawepo. Ninyi mnajua Sio Misri peke yake. Pale Misri na makabila mengi ya dunia yalikuwa yanamchukulia mzaliwa wa kwanza kama Mungu hivi. Mzaliwa wa kwanza ndiye aliyehusika kuongoza shughuli zote za mila na matambiko na ibada zote zinazohusu miungu. Kwa hiyo yeye alikuwa anasimama kama kuhani. Mzaliwa wa kwanza alikuwa kuhani wa familia anayebeba sheria za miungu inayoabudiwa na taratibu za miungu inayoabudiwa. Kwa hiyo watu wote kwenye familia hawawezi kufanya tambiko asipokuwepo huyo. Hawawezi kufanya ibada kwa miungu kama mzaliwa wa kwanza hayupo, kwa sababu yeye ndiye kiongozi au yeye ndiye anayesimama kama Mungu kuongoza wengine. Yeye ndiye ambaye anasimama kama kuhani kwenye hizo madhabahu kuongoza wengine wafanyeje. Kwa hiyo pale Misri Mungu alipoona wana wa Israeli wanateseka kwenye utumwa na nguvu ya kuwatumikisha ni miungu iliyoko Misri, na ameshaleta mapigo yote ambayo hayamdhuru mwanadamu, na Farao akaendelea kuwa na moyo mgumu, ilibidi Mungu apige, ashughulikie miungu, maana kizuizi kilichowashikilia ni miungu. Lakini miungu hii inapata nafasi ya kuwatawala watu kupitia makuhani ambao ni wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza kwenye kila nyumba ndio wanaosababisha miungu ipate nguvu, kwa sababu wao ndio wapeleka kafara, wao ndio wafanya matambiko, wao ndio viongozi wa ibada hizo za kutambika na kila aina ya mila na desturi za miungu hiyo. Kwa hiyo ilibidi ili Mungu aweze kukomesha hili, inabidi apige miungu, lakini lazima amshughulikie kuhani pia. Haleluya. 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 Sasa ndio hapo kwenye huu mstari anasema atapita usiku kupiga wazaliwa wote wa kwanza. Na wazaliwa wa kwanza, ukumbuke pia Farao naye alikuwa na mzaliwa wa kwanza anayeketi kwenye kiti cha enzi cha Farao. Sasa Mungu akasema atapita, anapiga wazaliwa wote wa kwanza, ikiwa ni pamoja na miungu inayotenda kazi ndani ya Misri ambayo inahudumiwa na wazaliwa wa kwanza waliopewa nafasi kama makuhani kwenye familia. Kwa hiyo kila familia ilikuwa na mzaliwa wa kwanza kama kuhani. Naomba tuelewane vizuri hapo. Sheria ya kabila la Lawi kuja kuchukuliwa na Mungu kuwa kabila la kikuhani haikuwepo tangu mwanzo, ila kila familia mzaliwa wa kwanza alikuwa ndiye kuhani. Sasa wengi kwa kuwa hawakumjua Mungu wa kweli, wazaliwa wa kwanza walitumika kutumikia miungu isiyokuwa Mungu halisi, miungu ya mashetani, miungu sanamu, miungu ambayo ilitawala familia na makabila ya watu. Haleluya. Hata nyumbani kwetu baba ndiye alikuwa kiongozi na yeye ni mtoto wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyo mzaliwa wa kwanza alikuwa na husika, kama ni kwenda kuchinja, kama ni kwenda kufanya shughuli gani, masuala hayo ya miungu ya matambiko hiyo, lazima mzaliwa wa kwanza ndiye awe kiongozi wa kuwaambia wenzake wafanye nini. Mbuzi anachinjwaje, anashikwaje, kondoo anachinjwaje, anashikwaje, nyama gani sio za wanaume, nyama gani za wanawake, mambo kama hayo ya kipepo. Mungu alitupa kitu, tunakula nyama ya mnyama, nyama yote tunakula, kama haina madhara tunakula. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini miungu ikaweka sheria, na zile sheria zinasimama mpaka leo. Wazaliwa wa kwanza ndio walikuwa wanasimamia. Mimi nakumbuka kuna nyama alikuwa si tunakatazwa tusile, tunaambiwa kila tunapata vishilingi kichwani. Na sasa hivi nazila sana hapa mjini na sijawahi kuona kishilingi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe ni sheria za miungu. Na ilikuwa mtu akishikwa tu kishilingi anaambiwa wewe ulikula nyama fulani, na anasema nikula. Kwa hiyo ile imani ilikuwa inatengeneza kitu, inakiumba kwenye maisha ya mtu.
Yaani unajua kabisa ni kila hii napata kishilingi, na kila kweli anapata kishilingi. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika. Bwana asifiwe sana. Kwa ili Mungu aihukumu miungu ya Misri, ilibidi apige wazaliwa wa kwanza ambao ndio makuhani wanaotumikia wao wanaotumika kuendesha ibada na taratibu za miungu hiyo. Kwa hiyo kitokeo cha hapo, baada ya kuwapiga, alisema kabila la Israeli litatakasa wazaliwa wote wa kwanza wawe mali yake. Yaani ili wasije wakainuka wakatumiwa tena kutumikia miungu. Kwa hiyo wakishazaliwa watatakaswa wawe watakatifu kwake. Tafsiri ya kutakaswa na kuwa watakatifu manake wazaliwa wote wa kwanza ni makuhani. Unanielewa vizuri sasa? Bwana asifiwe sana. Yaani watakuwa wazaliwa wote wa kwanza watakuwa makuhani, wawe watumishi. Ndio maana unamuona Hana anaomba sawasawa na neno la Bwana, anasema yule mtoto utakayenipa wa kiume awe wa kwanza, nitamtoa akutumikie maisha yake yote, maana neno la Bwana linataka hivyo. Kwa hiyo Mungu ilibidi atengeneze utaratibu huo baada ya wazaliwa wa kwanza kukamatwa na kuwa makuhani wa kutumikia miungu, mashetani, mizimu, mapepo, na mashetani hayo yakawa yanatesa watu kwenye familia, miungu hiyo ikawa inatawala watu kwenye familia kupitia wazaliwa wa kwanza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akasema wazaliwa wote wa kwanza wawe watakaswe, wawe wa kwake. Sheria hiyo ikatembea katika lile agano la kale, ikatembea sheria hiyo kwamba wazaliwa wote wa kwanza ni mali ya Bwana, watatakiwa watengwe, watakaswe kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Lakini siku zikaenda, Mungu akabadilisha sheria ile, akajitwalia kabila moja linaloitwa kabila la Lawi. Akasema kabila hili nimelitwaa sasa, wana wa Lawi ndio watakaokuwa makuhani. Kwa hiyo sheria ya mzaliwa wa kwanza kwenye kila familia kuwa kuhani ikafa kuanzia pale. Bwana asifiwe sana. Ile sheria ikafa kuanzia pale. Kwa hiyo Mungu, ile sheria mpya iliyokuja sasa, akaweka na mbadala wa mzaliwa wa kwanza. Akasema mzaliwa wa kwanza wa kila nyumba sasa atakombolewa. Baada ya kabila kutolewa sasa, akasema mzaliwa wa kwanza wa kila familia sasa atakombolewa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anakombolewa ili nini sasa? Ile sheria ya kwanza, kila mzaliwa wa kwanza alifungwa na kifungo cha kuwa mtumishi wa Mungu, wa kuwa, yani sheria ya kuwa kuhani. Uwe unataka hutaki, uwe unapenda upendi, mzazi wako awe anataka hataki, awe anapenda hapendi, kwa kuwa ni wa kwanza utakuwa kuhani. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akaona jambo hilo limekuwa linaenda sio kwa uzuri na kwa wepesi, ikabidi abadilishe, ajichagulie kabila moja la Lawi wawe makuhani. Kwa hiyo baada ya kabila hili kuchaguliwa sasa, Mungu akasema sasa, ili watu wajifungue kwenye kile kifungo cha kwanza, kile kifungo nilichotoa sheria kwamba kila mzaliwa wa kwanza atakuwa mtumishi wangu, atakuwa mtakatifu kwa Mungu, lazima awe mtumishi. Ili kujifungua kwenye hicho kifungo, kila mzaliwa wa kwanza atakombolewa. Haleluya. Maana halisi ya kukomboa sasa sio kutenga na nguvu za giza, sio kutenga na falme za kichawi, sio kutenga na mapepo. Maana halisi ya kukomboa ni kumfungua mzaliwa wa kwanza kutoka kwenye kiapo cha kwanza au kutoka kwenye agano la kwanza ambalo Mungu alikuwa ameliweka na wazaliwa wa kwanza wote. Haleluya. Kwa ndio maana sasa akawa anapelekwa kondoo, alafu ile kondoo anaachwa, alafu mzaliwa wa kwanza anachukuliwa ili akaishi maisha ya kawaida kama wanadamu wengine wowote ambao hawakuwa na utumishi. Sasa miaka ikapita, Yesu akaja akazaliwa, akawa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kinachotesa kanisa kwa sasa ni watu Kuzoelea dhambi, hawaokoki. Mtu akishaokoka anafanyika wa Kristo. Akishafanyika ni wa Kristo, ile damu ya Yesu imemkomboa na kumfanya awe wa thamani. La sivyo, akiwa mzaliwa wa kwanza na anaishi maisha ya dhambi, shetani anapata uhalali wa kupigana naye na kumtesa na kumtumikisha, kwa sababu hayupo katika agano la kwanza wala agano la pili ambalo ni agano jipya, hayupo. Nanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa ikabidi kuwepo utaratibu wa kuwakomboa wazaliwa wa kwanza mpaka Yesu alipokuja. Mpaka Yesu alipokuja. Kinacholeta shida mpaka sasa ni kwamba wazaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza mzaliwa wa kwanza amekuwa na vita. Mungu anamtaka, shetani anamtaka. Mungu anamtaka, shetani anamtaka. Mungu anamtaka, shetani anamtaka. Na wanaoumia ni hao wazaliwa wa kwanza, wanapata shida mno. Sasa asipokubali kuokoka akasimama, adui atamtawala tu, mashetani atamuingia tu na kumtesa tu kama asipookoka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza Mungu alitaka awe ndiye kuhani, awe ndiye kuhani wa familia, awe ndiye anayeweza kuipatanisha familia na Mungu. Mzaliwa wa kwanza ameumbwa kwa namna ambayo ni ya tofauti. Ndio maana tangu zamani, kabla ya Mungu kusema awe wangu, shetani aliona kitu cha kipekee ndani ya mzaliwa wa kwanza, akaanza kuwakamata. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu alipowapiga wazaliwa wa kwanza, alikuwa anashughulikia miungu iliyokuwa Misri ikitesa watu. Watu wakawa watumwa, wana wa Israeli wakawa watumwa kwa muda mrefu. Alafu akasema sasa, kwa kuwa nimewapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri walioshikiliwa na shetani, wakawa mali ya shetani, ninyi mtanitakasia wazaliwa wa kwanza wawe wa kwangu mimi. Haleluya. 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 Kwa hiyo kwa msingi huo, mzaliwa wa kwanza ni mtu ambaye kimsingi hafanani na watoto wengine. Pili, yeye ni ana nafasi ya kikuhani kwenye familia. Nafasi yake ni kubwa sana. Kabla ya Yesu kuja ilikuwa ni sheria mtoto wa kwanza awe kuhani kwa Mungu. Ilikuwa ni sheria kabla ya Yesu kuja. Miaka ikapita, kabla ya Yesu kuja pia kwenye wakati wa uzao wa kabila la Lawi, Mungu akajichagulia hilo kabila liwe ndio makuhani. Kwa hiyo ili mtoto wa kwanza asiwe kuhani tena, isiyo ni sheria, ni lazima, ikabidi kutengenezwa utaratibu wa kumfungua, kumweka huru. Ndicho kinachoitwa kukombolewa. Hata hivi leo wanadamu wengi wanateseka sana wazaliwa wa kwanza, kwa sababu kusimama kwa Yesu kwa miguu yote hawataki. Lazima wawe tu na vikona kona hivi. Wakisha kuwa na vikona kona ambavyo vieleweki, shetani anakuja anawavaa, anawatawala. Familia ambazo hazijaokoka, familia ambazo hazijaokoka na bado zinaendelea na taratibu za matambiko na ibada za kipepo, kama akiwepo mtu mwenye akili, amtoe mzaliwa wa kwanza awe mali ya Bwana. Haleluya. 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 Unataka kukomesha matambiko? Unataka kukomesha mila na desturi? Unataka kukomesha ibada za sanamu? Shughulika na mzaliwa wa kwanza. Shughulika na mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ndiye kuhani, ndiye anayeweza kubeba kitu cha kiungu ndani ya familia, na ndiye anayeweza kutumika na mlango wa kuzimu kuleta miungu na mashetani ndani ya familia. Haimaanishi wengine wakitenda dhambi basi hawana shida, hapana.
Lakini mzaliwa wa kwanza ni most wanted. Haleluya. Haleluya. Hebu sema mzaliwa wa kwanza amebeba kitu kisichokuwa cha kawaida. Sema tena, mzaliwa wa kwanza amebeba kitu kisichokuwa cha kawaida. Okay? Sasa wazaliwa wa kwanza wakikamatwa, familia nzima imekamatwa. Narudia tena. Wazaliwa wa kwanza wakikamatwa, familia nzima imekamatwa. Ndio maana hakuna mtoto wa kumwangalia kwa macho yote mawili, na uongeze hapo la tatu la rohoni, kama mtoto wa kwanza. Maana mtoto wa kwanza anapokamatwa yeye hufanya wengine wote nao wakatekwa nyara. Mzaliwa wa kwanza akipigwa akafa. Sasa nianze kupanuka kidogo. Mzaliwa wa kwanza akifa, nini kinatokea? Watu wengi hawajui. Mtu anaweza akazaa mtoto wake wa kwanza akafa, akasema ni Bwana alipenda tu akamtwaa. Mzaliwa wa kwanza kabla hajazaliwa unatakiwa wewe uwe umeshaingia patano na Mungu la kumlinda mtoto huyo. Na unatakiwa kabla hajazaliwa umwambie Mungu umemtoa kwake kabla hajazaliwa. Maana akizaliwa alafu shetani akambeba, anafanya ndugu zake wote kuwa watumwa kwa makosa ambayo shetani atamuongoza kuyafanya. Bwana asifiwe sana. Akifungua mlango wa kuolewa na kuachika, ameleta roho ya utumwa ndani ya familia, ndugu zake wote watakuwa watumwa wa roho hiyo. Unanielewa vizuri? Hebu sema Bwana tusaidie. Nini kilitokea wakati walipopigwa? Nini kilichotokea baada ya uzao huu kupigwa? Wana wa uzaliwa wazao wa kwanza kupigwa pale Misri. Tusome kitabu kile cha Kutoka ile sura 12, nitasoma mstari wa 33 hadi 36. Kutoka 12:33 hadi 36 inasema, Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Anzia hapo. Wana wa Misri wanasema watoto wazaliwa wa kwanza wote wamepigwa. Sasa watoeni hawa watu jamani haraka, waruhusuni waondoke, maana tumeshakufa sote. Kwa nini tumekufa sote? Wazaliwa wa kwanza wamekufa kwenye kila nyumba. Kila nyumba kule Misri kukawa na msiba. Msiba ukawa ni mzito katika nchi. Wamisri wakasema, kwa kuwa kila nyumba mzaliwa wa kwanza amepigwa, sote tumeshakufa. Ndio kusema mzaliwa wa kwanza akifanikiwa, wangesema pia sote tumeshafanikiwa. Mzaliwa wa kwanza angeshindwa, wangesema sote tumeshashindwa. Mstari wa 34, watu wakachukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu na vyombo vyao vya kukandia, wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wanaanza kuwekewa vile vitu waondoke, wanaharakishwa waondoke. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. 36 Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Wakawateka Wamisri nini? Nyara. Kwa hiyo baada ya wazaliwa wa kwanza kupigwa, kitu kilichotokea, Wamisri walidhoofika. Mzaliwa wa kwanza akipigwa kwenye familia, familia inadhoofishwa. Na ndio maana unaonaga mchawi akipambana sana na mtoto wa kwanza, maana alijua akipiga mzaliwa wa kwanza wa kwako amedhoofisha familia. Bwana asifiwe sana. Sasa ataweza kuifanyia kitu chochote anachotaka. Sasa Wamisri baada ya wazaliwa wa kwanza kupigwa, wana wa Misri wote wakasema tumeshakufa sote, yaani sisi sote tumekufa, kwa sababu wazaliwa wa kwanza wamepigwa. Lakini watu wa Misri wakaanza kubeba vyombo vya fedha na vyombo Wanawekea mabegani, wanawaambia ondokeni bana, ondokeni. Na Waisraeli wakaanza kusema nataka na ile nani, nataka na ile bakuli yako ya dhahabu naitaka. Anawekewa, anasema ngoja kwanza nikague huku ndani, nataka na hii, nipe na hii ndio niondoke. Wanawekewa haraka haraka, wakiambiwa tokeni, tokeni, maana tunakufa wote. Wamisri wameingiwa na hofu. Mzaliwa wa kwanza anapopigwa hofu inatanda. Haleluya, haleluya. Sasa ndio maana tunaenda taratibu, utaelewa sasa nini Isaka alifanya, nini Ibrahimu alifanya kwa Isaka, kwa nini Isaka alitolewa na kwa nini Yesu anakuja kutolewa. Wote ni wazaliwa wa kwanza hawa, na Misri wazaliwa wa kwanza walipigwa. Sasa wakafanywa kuwa mateka, wakawateka nyara wa Misri kwa sababu nguvu zao zimeondolewa. Yaani wazaliwa wa kwanza ni nguvu za familia. Ndio maana anasema mzaliwa wa kwanza ni nguvu za babaye. So mzaliwa wa kwanza ni nguvu ya familia. Akipigwa familia inadhoofika. Haleluya. Sasa kila nyumba ikawa imepigwa mzaliwa wa kwanza. Walipopigwa mzaliwa wa kwanza kwenye kila nyumba, Misri yote ikawa dhaifu, maana hakukuwa na familia ambayo haina mzaliwa wa kwanza. Wote wakapigwa, wa binadamu na wa wanyama na ndege. Haleluya. Sasa baada ya kuwa dhaifu, Wamisri walikuwa ni mabwana wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa ni watumwa wao, watu wa kuwaosha miguu, watu wa kufagia, watu wa kulisha mifugo yao. Lakini wazaliwa wa kwanza walipopigwa, wana wa Israeli wakawa mabwana, wana wa Misri wakawa watumwa. Haleluya. Yule anayepigana na familia yako kwa jina la Yesu, anayemloga mtoto wako wa kwanza au ndugu yako wa kwanza, msiba huo ukamrudia mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Anachotaka kufanya kudhoofisha familia yako, acha kwake idhoofike kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Kwa hiyo walipopigwa sasa, baada ya kupigwa na hilo pigo la mwisho, Misri yote ikawa dhaifu. Biblia inasema mioyo yao iliyeyuka, wakayeyuka mbele ya Israeli, wakawa si kitu, wakatekwa nyara. Haleluya. Wakatekwa nini? Nyara. Walipotekwa nyara sasa, kila kitu wana wa Israeli walichokitaka wakakipata, na taifa la Misri likawa dhaifu. Farao kilichomkasirisha hata kuwapa ruhusa waondoke sio msiba, sio yule mtoto wake aliyekufa. Maana hata kwa Farao kuna mtoto wake wa kiume mmoja alikufa. Kilichompa hasira ni miungu iliyohukumiwa, maana makuhani wote hawapo tena. Makuhani wote hawapo. Jambo hili tunakuja kuliona likiraisi kwa Eliya. Eliya anakamata makuhani wa Baali wote anawachinja, ili ibada za miungu Baali na Asheri na Ashterot zisiwepo tena. Atawale Mungu mmoja ambaye ndiye Bwana. Haleluya, haleluya. Pitisha hukumu leo kwenye familia kwa jina la Yesu. Miungu yote iangamie, na kila kuhani ambaye anaendelea kupractice matendo hayo, kama hataki kuokoka, sheria ni moja, apishe njia. Hatuwezi kutumikia miungu wawili kwa wakati mmoja. Familia haiwezi kuwa na kuhani wa Mungu aliye hai na kuhani wa Baali au kuhani wa kipepo, kuhani wa mizimu, kuhani wa mashetani. We cannot agree this. Ifike mahali sasa Bwana atawale hiyo familia. Sema amina kubwa. Wewe unatoka Jumapili unaenda kanisani, wengine wanatoka na kondoo wanaenda pale shambani chini ya mparachichi. Unanielewa? Yaani wewe umetoka asubuhi na Biblia, unaenda kanisani unaimba tenzi, unaimba nyimbo za kusifu na kuabudu. Wenzako wametoka na kondoo wamemshika sikio, wanaenda naye chini ya mwembe, nao wanaenda kufanya ibada kama ulivyofanya unavyofanya ibada huko. Kwa hiyo ndani ya familia mna damu moja, lakini kuna makuhani wa shetani na makuhani wa Mungu. Mnanielewa vizuri ninachokisema? Alafu unataka Mungu abariki pale, anabarikije wakati kuna cha shetani? Yesu anasema yuaja mkuu wa ulimwengu, lakini hana chochote kwangu.
Haleluya. Haleluya. Mungu akasema hivi, nitapita usiku wa leo Misri, nitapiga wazaliwa wote wa kwanza, alafu nitaihukumu miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Haleluya. Alafu nikishatoa hiyo hukumu sasa, Farao atawaruhusu muondoke, tena atawafukuza mtoke kabisa Misri, hamtarudi tena utumwani. Utumwa mkubwa wa familia, madeni. Utumwa mkubwa wa familia, kufanya kazi bila faida. Unateseka lakini wengine wanapata faida. Wewe unaumia lakini kile unachokipata wewe ni chakula peke yake. Wengine wananufaika kupitia wewe, umekuwa mtumwa. Unaenda kufanya kazi kwenye maofisi ya watu, kwenye mashamba ya watu, kwenye makampuni ya watu, lakini unachokipata ni kidogo. Wako ambao wanatembelea magari, wanaokaa kwenye nyumba za thamani kwa sababu ya kazi unazozifanya wewe. Umekuwa mtumwa kwa sababu iko miungu inayotawala, inayozuia wewe usipenye. Toa hukumu kwa hiyo miungu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hebu sema nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Rudia tena, nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hebu sema kila miungu iliyotawala familia leo nitatoa hukumu yake. Hebu sema nitatoa hukumu yake. Mbona unaongea kama sio hakimu rafiki yangu? Wewe unaongeaje wewe? Hebu sema leo nitatoa hukumu ya miungu yote inayotesa familia, inayotesa familia. Nisikilize vizuri. Kinacholeta utumwa kwenye maisha ya mtu, kinacholeta nini? Utumwa kwenye maisha ya mtu ni miungu inayoabudiwa, especially kwenye familia. Imagine, hebu jaribu kufikiri, wana wa Israeli wako Misri, aliyepelekwa Misri ni mzaliwa wa kwanza. Alipofika Misri, familia ikaja Misri. Yusufu ni mzaliwa wa kwanza. Wakaja Misri, wakakaa utumwani, wakawa wanateseka utumwani bila faida, kwa sababu kule Misri hakuna Mungu wa kweli, wanaabudu vinyago. Mungu anasema wale wanaoabudu sanamu Mungu atawauza waende utumwani. Wanaozifanya sanamu na kuzitegemea watafanana nazo. Kwa hiyo kinacholeta utumwa ni ibada inayofanyika kwenye familia na kuhani aliyoko kule kwenye familia, wakati wewe ni kuhani wa Yehova Shama. Sikiliza, Elia akatokea, akaangalia vinyago vinavyoabudiwa, akaangalia jinsi ibada zinavyofanyika, akamfuata mfalme, akamwambia Ahabu, nisikilize vizuri, hawa makuhani wanatumikia miungu yako, wana kila mahali wamenajisi kwenye milima, kwenye mabonde, wakichinja kondoo na kukata kondoo masikio na kumwaga maziwa, wamemwacha Mungu aliye hai. Nisikilize, mimi kama mtumishi wa Mungu leo natoa hukumu kwamba mvua haitanyesha mpaka nitakaposema. Haleluya, haleluya! Hiyo ni hukumu imetolewa. Alafu Elia akaondoka. Alafu Bwana akamwambia, sasa mtumishi wangu, hiyo hukumu uliyoitoa ni sawa. Sasa wewe ondoka uende kwenye kile kijito kilichoko sehemu fulani, ukae pale unywe maji ya ule mto mpaka nitakapokuambia. Haleluya! Mungu yuko tayari kuunga mkono maamuzi utakayoyachukua, lakini bado hujafanya. Kuna kuhani wa Baali anasababisha maisha yanaenda ovyo. Elia kupata heshima, anakaa maporini, anakaa msituni, kwa sababu wako makuhani 450 wa Baali na makuhani 400 wa Ashteroti na Ashera, wako wakitumikia huko watu 850. Elia anajificha, makuhani wa Bwana wameuawa kwa sababu makuhani wa Ibilisi wamepata nguvu, wamepata uwezo, kwa sababu makuhani wa Mungu wameshindwa kumdhihirisha Mungu aliye hai. Haleluya! Ndivyo ilivyo hata kwenye familia zetu, mambo yaendi sawasawa. Wanafamilia wanaomtumikia Mungu wa kweli wanateseka, wanapitia mapito, wanatengwa, wanafukuzwa kwa sababu Mungu wa kweli hajadhihirishwa. Imefika wakati sasa kutoa hukumu kwa miungu inayotesa familia ili iangamie, alafu Mungu wako aabudiwe kwenye familia. Elia alipotoa hukumu kwa miungu na kuwachinja makuhani wale, ndipo wale wote wakasujudu wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Utumwa unaouona ndani ya familia, wengine wamekuwa watumwa kwa magonjwa walioletewa kichawi, wengine wamekuwa watumwa kwa ulevi walioletewa na shetani, wengine wamekuwa watumwa kwa madeni. Ni sababu ya mambo hayo yote ni Miungu iliyotawala kwenye familia ambayo bado haijasikia tamko lako mpaka leo, inasubiri tamko lako, na mbingu inakungoja wewe utoe tamko kwa ajili ya hiyo miungu inayotesa familia, na ukijua kabisa sio Mungu wa kweli. Haleluya! Na miungu inapata nguvu kwa sababu watu wanaotambika, wanaochinja kondoo na mbuzi, wanaomwaga maziwa, wanaomwaga pombe ardhini, wanaoendekeza zile mila ambazo zinafunga mashetani kwenye jamii, na jamii zimekuwa maskini kwa sababu ya miungu hiyo. Lakini unapoenda kusimama ukasema, nimehukumu leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, leo nimevunja kiti cha enzi cha mapepo, nimeifukuza itoke kwenye mji, ndivyo itakavyokuwa. Mbingu kuanzia siku hiyo itakulinda kwa sababu ya maneno utakayotamka. Eliya akaenda akakaa kwenye ule mto, akanywa yale maji. Jua likawa kali kwenye uso wa nchi, ardhi ikaanza kupasuka pasuka, mifugo inakufa, mimea inakauka, mto nao ukakauka. Bwana akamwambia Eliya, ondoka mahali hapa uende mpaka nchi ya Sidoni, katika mji wa Sarepta, maana huko nimekuandalia mjane ambaye atakulisha huko mpaka mvua zitakapokuja. Yaani mimi nimemwandaa mtu wa kukuhifadhi wewe, wewe uliyetoa hukumu mpaka siku ile mvua zitakazokuja. Siku gani mvua zitakuja? Sio Bwana. Eliya ndiye anayejua siku atakayoamua mvua ije, ndio siku mvua itakuja, lakini mbingu inamlinda. Alipokuwa akienda njiani alikata tamaa, akachoka, akalala chini ya mretemu. Malaika alitumwa alete gudulio la maji ambayo haijulikani ilitoka wapi, na mkate uliookwa kwenye makaa akaletewa, akala, akaletewa na nyama pia na kunguru. Alitumikiwa na viumbe ambao sio wa kibinadamu. Haleluya, haleluya. Eliya anasema wivu wa Bwana unanila, wivu wa Bwana majeshi unanila. Yaani mimi nasikia wivu kwa kuangalia matendo haya, nasikia naona wivu. Haleluya, haleluya. Hasira ya Bwana ikawaka ndani yake, akahukumu Mungu aliyekuwa anatumikiwa akiitwa Baali na makuhani wake wote wakafa. Amen. Amen. Nisikilize vizuri. Sasa hivi imefika mahali tumdhihirishe Mungu. Kila anayebeba kondoo kwenda kutambika azimie siku tatu kwanza. Alafu akiamka tunamuuliza unaendelea na tambiko au unamkiri Yesu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unamuuliza unaendelea na hilo tambiko au unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Akishika tena kisu anataka kuchinja na naye anazimika siku mbili. Akiamka unamuuliza unaendelea na tambiko au unasema Yesu ni Bwana? Haleluya. Imefika wakati tumdhihirishe Mungu ndani ya familia ili turudishiwe ile miaka yetu iliyoharibiwa. Shetani amevuruga maisha yetu kwa miaka mingi, ametesa familia kwa muda mrefu. Ni sasa mimi na wewe tusimame kama makuhani, kama wazaliwa wa kwanza wa kweli waliombeba Kristo ili kuleta ibada ndani ya familia. Sema amina kubwa. Na kuihukumu ile miungu na kuondoa yale mateso kabisa ndani ya familia. Ni mimi na wewe. Sema amina. Hebu sema ni mimi na wewe. Rudia tena, ni mimi na wewe. Narudia tena, ni mimi na wewe. Mimi kule kwangu nimebakiza kidogo bado unasikia nimemaliza kila kitu. Haleluya. Haleluya. Neno lako lina nguvu sana. Yaani hata leo ukitangaza ukasema mtu yeyote anayetambika ambaye amemkataa Yesu kwenye familia akiendelea kutambika miezi 6 nimetoa, atafutika. Itakuwa hivyo. Ifike mahali tuingie na ule wivu ambao ulimuingia Eliya. Eliya anaposema wivu wako na nila Bwana, hakuwa na mzaha. Yaani viumbe vinakufa, Mungu anasema safi, safi. Sio umekataa kumtumikia Mungu, wacha wafe. Wanadamu wanakufa. Elisha likatokea nalo, likafunga miaka 7. Watu wakala wakaenda mpaka chakula kikaisha, wakawa wanauziana mavi ya njiwa. Na hao njiwa walikuwa wapi? Walikuwa hekaluni kwa sababu ya sheria za kikuhani za ukombozi. Kwa wao hawalii. Kwa hiyo wakaanza kuchukua yale mavi kwenda kuyapeleka kuyauza sokoni. Unaenda kununua, badala ya kununua fungu la maharage au kununua fungu la nyanya, unaenda kununua fungu la mavi ya njiwa uje ukale usife. Ikafika mahali mpaka watu wakala watoto wao. Haleluya. Njaa imekuwa kali. Elisha limetembea na Eliya, likaona ile roho ya wivu iliyokuwa ndani.
Juu ya Bwana majeshi ikahamia kwa Elisha. Kaambia sasa, sikilizeni nyinyi, mnafanya mzaha. Bwana wangu alifunga miaka 3.5, mimi nimesema ni miaka 7. Haleluya, haleluya. Alafu siku ya chakula sasa ndio anatokea anasema, nisikilizeni sasa, kwa kuwa mmemgeukia Bwana, kesho chakula kitakuwepo. Kesho chakula kitakuwepo. Alafu hana shamba, hana ghala, anakaga maporini. Kesho chakula kitakuwepo. Kikatokea kijamaa kimoja kichawi kikasema, amna, wewe unadanganya danganya tu watu hapo, unaongea ongeaga tu wewe. Hata ghala za mbinguni zingefunguka, usingeweza kutosha kuwa na chakula kiuzwe kwa bei uliyoitaja wewe. Kamwambia, nisikilize, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, utakiona chakula hicho, lakini wewe hutakula. Yaani ni hukumu tu inatembea. Haleluya. Kwa kuwa umenipinga na umempinga Bwana niliyembeba, utakiona kwa macho chakula, lakini hutakula wewe. Haleluya. Alipomaliza tu kutamka maneno hayo akaondoka Elisha. Hajui hata nini kitaendelea. Bwana akainua wakoma wanne huko. Haleluya. Wakoma wasiokuwa na uwezo wa kupigana, wasiokuwa na silaha, wakaondoka, wakasemezana wao kwa wao. Tukikaa hapa kuna njaa, tutakufa. Tukienda kwa Washami ni jeshi hodari, tutauawa. Maana kwanza sisi kwa sheria ya jinsi tulivyo, maana tuna ukoma, turuhusiwi kuchangamana na watu ambao hawana ukoma, tutauawa. Sasa tukikaa hapa tutakufa, na tukienda huko tutakufa. Basi ni afadhali tukwenda. Kama wakituhifadhi sawa, wakituua sawa. Wakaanza kuondoka. Hawajui jambo la Elisha, hawalijui. Hawajui kuna neno limeshazungumzwa mahali na mtumishi wa Bwana, hawajui. Bwana amewainua huko, nao wanawaza ya kwao. Wameanza kwenda, Bwana akawa katikati yao. Bwana akatia nyayo zao uweza wa kishindo kama kishindo cha magari. Haleluya. Kama kishindo cha farasi na wapanda farasi, majeshi ya kivita yakijia jeshi hodari la Shami, maana Shami walikuwa hodari na wao wana chakula. Basi majeshi haya ambayo ni majeshi ya Bwana, watu wanne wakoma wakawa wanakwenda taratibu, wanakwenda taratibu. Kumbe Bwana amezitia zile nyayo zao uweza wa kishindo unaosikika kama magari ya vita, kama farasi za kivita. Basi waliposikia wakawa wanakuja pale, wanakuja wanachungulia mji, kumbe Bwana yuko pamoja nao. Majeshi ya Shami yakaanza kukimbia, maana Bwana aliwasikizisha kishindo kwenye ulimwengu wa roho, maana Elisha ameshatamka mahali lazima chakula kipatikane. Haleluya! Wakoma wakaingia, wakakuta hakuna mtu, wakasema hawa watu wanatuchora, wanatuvizia ili tukiingiwa tukamatwe watuchinje, wasijue kumbe Bwana kashafanya mambo. Haleluya. Wakaingia kwenye hema moja. Biblia inasema Washami walikimbia, wakaacha farasi zao, wakaacha magari yao, wakaacha chakula chao, walikimbia, mavazi yanadondoka dondoka njiani, hakuna mtu ananyanyua kamba. Yaani mtu anakimbia, kanzu ikimtoka anaendelea, anakimbia tu, hakumbuki kitu kilichodondoka, anaponya nafsi yake. Usichezee Mungu wewe. Haleluya. Hebu sema leo nimekomesha kwa jina la Yesu aliye hai. Kila miungu inayotesa familia leo napitisha hukumu kwa jina la Yesu, haitasimama tena. Nimeipiga na kuiangamiza leo, nimeiangamiza, nimeiangamiza kwa jina la Yesu, haitasimama tena.
Kwa jina la Yesu.
Na nielewe vizuri eh? Sasa Elisha alivyo akiwa anaendelea na mambo yake, wakoma walipofika kule wakala, wakaingia kwenye hema moja, wakala wakala wakala, wakaanza kwenda kubeba vitu, wanaanza kukimbia kwenda kuficha. Ni wakoma. Wakaanza, mmoja akasema, hili jambo tunalofanya hapa sio sawa, sio sawa kabisa. Twende tukamwambie mfalme kwamba hii kambi inaonekana, hatujui nini kilitokea, sijui radi imepiga, hakuna mtu, twende tukatoe taarifa. Wakaenda kwa mfalme wa Israeli, wakamwambia mambo yaliyotokea. Hatujui, tumeenda kwenye kambi ya Washami, hawapo, sijui walikufa, sijui wametwaliwa, sijui wamenyakuliwa, hatujui, lakini vyakula vipo na kila kitu. Mfalme wa Israeli akatoka na majeshi, wakaja mpaka kwa Washami, wakakuta ndivyo mambo yalivyo. Wakateka nyara, wakabeba vyakula, wakaondoka, wakaenda kwenye mji, wakaanza kuuza sawa sawa na bei ambayo Elisha alitangaza. Pigia Mungu wako makofi yaliyo hai.
Thibitisha kile unachokisema, ila Mungu atafanya kukithibitisha mwenyewe. It's not your work. Elisha kuwepo. Elisha anasikia tu chakula kimekuja na kinauzwa kama kwa bei ile uliotangaza. Yule jamaa aliyebishana na Elisha, magari yameleta yanaongozwa na mfalme wa Israeli sasa, aliyekuja kupewa taarifa na wakoma, akawa yuko pale. Alipokuwa pale yule akida, magari yanashusha chakula, yeye akakanyaga kanyagwa pale, maana chakula watu walikuwa wanapigania, akakanyagwa kanyagwa na yeye akiwa anapigania akafa pale. Pigia Mungu makofi yako mazuri. Hebu sema, kila kuhani aliyoko kwenye familia anayetumikisha familia kwa miungu ya kigeni, ninaamuru kwa jina la Yesu, hata kunywa tena damu za wanyama, wala hatakula tena nyama za matambiko, na kila nyama ya matambiko itamtokea puani. Sasa ukitokea puani sijui itatokaje. Mimi nimeshamaliza kusema. Bwana asifiwe sana. Unanielewa vizuri eh? Sio kama unaelewa ilikuwa kwaje. Neno la Elisha limeenda kuinua wakoma. Wakoma wameondoka, wamekuja kumuinua mfalme. Haleluya. Ni neno lile lile la Elisha linazunguka, limeinua wakoma, limekuja kuinua mfalme na majeshi. Wameenda kuchukua chakula, kimekuja. Neno la Elisha litimie. Haleluya. Yesu makofi ya utukufu. Utasoma Wafalme wa Pili sura ya 7, soma yote ile, utapata hichi kisa vizuri kwa makini na kwa utulivu, utasikia unasisimka. Hakuna kitu kizuri kama unasoma neno lililovuviwa na Roho Mtakatifu. Very fantastic. Wafalme wa Pili, hivi ni Wafalme wa Pili sura ya 7 eh? Sura ya 7 sasa. Wafalme wa Pili sura ya 7, utasoma pale alafu utaona mambo makubwa hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Utasoma hii sura yote. Nasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana wa majeshi yasema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Maana yake haiwezekana. Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Haleluya. Utaona hilo jambo litatimia. Wewe kunipinga sio tatizo, litatimia, lakini adhabu yako utakula. Haleluya, haleluya. Sijui kama na mtu hapa kuhani kwenye ile familia. Bwana asifiwe sana. Tunataka kuwatia wazaliwa wa kwanza wote walio wa cheo na waliozaliwa kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wao ndio watapiga wazaliwa, watapiga hiyo miungu na makuhani wote wa miungu ya kigeni kwenye familia, ili Bwana atawale. Sema amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Ndio maana uchawi upo. Ndio maana mapepo yapo. Ndio maana umaskini upo. Ndio maana matatizo hayaishi, kwa sababu miungu ya kigeni imepewa nafasi. Yuko wapi Elisha leo? Yuko wapi Elisha wa leo au Elia wa leo ili aweze kutoa tamko? Yuko wapi leo ili asimame mahali atoe tamko? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijui kwa nini hamjifunzi kwa mtini. Jifunzeni kwa mtini. Kwa mtini jifunzeni. Haleluya. Jifunzeni kwa mtini. Haleluya. Kitu kinatokea tokea hapa kinasumbua sumbua watu, kabila zima la Meru linaanza kuogopa. Linaanza kuogopa eti chui anazunguka zunguka. Elisha alitokea hapa akatamka akasema hakitatokea tena na hakitasikika kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi ndio Elisha nayeishi leo. Siwezi kutishwa na mapepo, siwezi kutishwa na wachawi. Lazima nimwakilishe Mungu wangu ninayemtumikia aliye hai mwenye uweza wote. Sema amina. Watu wanakuja hapa wanakuja kumlalamikia Bwana kwamba kuna fisi anasumbua sumbua watu wanatokea kwenye nyumba. Nikatangaza hata siku tatu nimetoa, atakutwa amekufa, na alikutwa amekufa. Na wao hao waliokuwa wanasumbuliwa wakamuona, wakasikia hizo kurupushani za usiku. Bwana alituma malaika walioenda kwa umbo la mbwa kumrarua yule fisi mpaka wakamuua ile siku ya tatu, kama neno la Bwana kupitia mtumishi wake Apostle William lilivyotangaza. Sema amina. Usiogope, Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya. Bwana yuko pamoja nawe. Sema amina.
Elisha anasema kesho ni kesho, majira kama haya chakula kitakuwepo na kitauzwa kwa shekeli na nusu shekeli. Na kila mmoja anamwambia haiwezekani hata madirisha ya mbingu nafunge. Akamwambia wewe funga mdomo wako. Funga mdomo wako. Unanifahamu mimi? Akamwambia sasa adhabu yako kesho utakiona chakula kikiletwa, lakini hutakula. Manake utakuwa umekufa. Kutokula manake kufa. Hebu mpe Yesu makofi yako mazuri. Haleluya. Mimi nakuachia hapo. Mzaliwa wa kwanza akitekwa, familia yote inakuwa utumwani. Mzaliwa wa kwanza akiwa huru, familia nzima inakuwa huru. Narudia neno hili. Mzaliwa wa kwanza akawa anateswa na uchawi kwenye familia, familia nzima huwa kwenye hatihati za uchawi, watateswa na uchawi kwa sababu ni lango, ni lango la kiroho, ni kuhani. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tusimame tuombe kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Yaani tulisema leo tutaleta sadaka kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Hivyo wale mabinti zangu walioenda kule mpaka sasa hawajarudi. Umeenda kukaa huko mpaka sasa. Na hatari ya watu. Haya. Nimesema leo tunataka tutoe sadaka na wengine wanaweza kusikia kutoa zaidi ya shilingi 5,000. Mimi nilisema nataka kutoa mzaliwa wangu wa kwanza. Hizi fedha zinaenda kutumika kwa ajili ya chakula cha wajane. Fanya mzana mambo mengine yote. But please never play. Usikae ucheze na vitu vya kiroho. Cheza na vitu vingine vyote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo kwa hakika nataka kumkabidhi mzaliwa wangu wa kwanza kwa Mungu. Haiwezekani niseme mtoto ni mlee, kesho aje akawe mchawi au akawe Freemason au akawe mwabudu sanamu, sitakubali. Au apite kwenye mapito magumu, yamkini hata kama mengine tuliyopitia sisi. Mimi namkabidhi kwa Bwana kwa sababu kwa uwezo wangu siwezi kumlinda, ila Bwana ana uwezo wa kumlinda yeye. Ninaweza nikashindwa kukumbuka daima, lakini Bwana atakumbuka kupitia sadaka hii. Na kila familia ina mzaliwa wa kwanza. Hebu mtu aamue kumbeba mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya familia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama njoo. Wewe ndio una mtoto, wewe ndio mtoto wako huyu. Shika hii fedha. Toa. Hebu inua mikono yako juu, hebu sema Baba wa mbinguni. Sema tena Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa neema yako. Wewe uliwatoa wazaliwa wa kwanza wawe mali yako wewe. Lakini e Bwana, tuwapo ulimwenguni, vita ni vikali, shetani anapigana kuwadhibiti wazaliwa wa kwanza, kuwapiga na kuwavuruga. Lakini leo e Bwana, tumeona ni vyema kwa ufunuo huu tuwasogeze wazaliwa wa kwanza mbele zako e Bwana, ili wakawe makuhani wakutumikie wewe. Sema ninakataa mzaliwa wangu wa kwanza hatatumikia ufalme wa giza, bali atamtumikia Mungu aliye hai, kama ilivyoandikwa, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama ilivyoandikwa, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ninakataa kila uharibifu wa kuzimu unaofuatilia wazaliwa wa kwanza, kila roho inayotoka kuzimu kukamata wazaliwa wa kwanza, kila roho chafu inayofunga wazaliwa wa kwanza, leo ninaipiga kwa Jina la Yesu ninawatenga kwa damu ya Yesu. Ninatangaza uzima, ninatangaza mwendelezo, ninatangaza kustawi kwa jina la Yesu. Wafanikiwe kwa jina la Yesu. Hebu wataje sasa wazaliwa kwanza, lipa shatakaba. Na kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, jitaje mwenyewe kwa jina la Yesu. Mimi mzaliwa wa kwanza ninajitenga, ninajitenga na kila agano la miungu, ninatenga mzaliwa wangu wa kwanza Given na miungu yote kwa jina la Yesu. Ninatenga ndugu zangu wazaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Dorcas kwa jina la Yesu, natenga na kila miungu na madhabahu za giza kwa jina la Yesu. Ninatenga, ninatenga Given na miungu, ninamtenga na matambiko, namtenga na kila kafara ya kuzimu kwa jina la Yesu aliye hai. Kupitia sadaka hii, kupitia sadaka hii ninamtenga, ninatangaza hatashikiliwa na uchawi, hatashikiliwa na uganga, hatashikiliwa na mapepo, hatashikiliwa na mizimu. In Jesus mighty name, katika jina la Yesu nimeomba, mtu mmoja aseme amen. Basi mtolee Mungu sadaka.